Sudi? Ana nini huyo Sudi?
Hii neema ambayo nimepewa mimi si neema ndogo sana.
Umepata mchumba?
Sio swala geni sana hivyo.
Hali ambayo Sudi alikuwa haikuwa hali nzuri.
Nikubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo hicho ninachoking'ang'ania, kuwa na makini.
Asili ya Huba. Mapenzi unataka nini? Mapenzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina, wamenizidi wengine. Na mizani ukipima sindani, sifanani naye. Sina jema nafsi tete, wangu wema malipo mateke, wanipa ghadhabu nitetereke, basi mwenzako nihurumie. Najiuliza mimi wapi sijaweza, au mara ngapi nitajieleza, nia yako uniweke kwa jeneza. Sawa basi mama tekeleza.
Sudi vipi? Vipi bro?
Kasi.
Mbona bro umejiingiza kwenye dimbwi la mawazo kiasi kwamba yani mpaka unakosa amani ya moyo?
Kakangu, hapa nilipo nina tatizo.
Tatizo lipi? Na bro, si mazoea yako kuwa hii sehemu peke yako. Hivi Asha umemwacha wapi leo?
Hapo kwa Asha ndo kuna tatizo. Bwana, wewe ni rafiki wangu wa muda mrefu, na nikiwa chini huwa wanipa wasia.
Naam.
Hivi nikuulize kaka, ni kosa kumwambia mtu kuwa mpenda?
Mimi naona kumwambia mtu kuwa unampenda mimi sioni kama kuna makosa hapo. Naona ni vizuri ukiwa unapenda mtu unimuelezee na utoe ambayo liko moyoni.
Basi sikiliza nikwambie, licha ya mimi na Asha kuwa marafiki wa muda mrefu, ilitokea kumpenda kimapenzi, na nilipomueleza kuwa nampenda, hapo ndo kizaazaa kilipoanzia. Akaja juu.
Sudi, mimi naona hapo ulijichibua yani, umejitibua kabisa kabisa. Manake mimi nafahamu fika kuwa wewe na Asha mmekuwa marafiki kutokea zamani, yani tangu mwe wadogo. Sasa sijui inakuwaje, inafikaje hadi unataka kuwa hali ya kimapenzi na yeye.
Ndugu yangu sikiliza nikwambie, ona katika hii dunia kila kitu huwa kina mwanzo na mwisho wake, na kwangu mimi huu ndo ulikuwa mwanzo wa kumpenda Asha. Kwa hivyo nikamweka wazi.
Mimi nikwambie tu kwamba najua uchungu wa moyo ukipenda. Kwa hiyo mimi nikimpata Asha nitaongea naye, nimuelezee na atakaloniambia basi mimi nikwambie. Ila ushauri ninao kwako ni kwamba unatakiwa uchukue maamuzi yatakayofurahisha nafsi yako.
Yaani bwana sikiliza, kivyo vyote vile yani ni lazima Asha wangu mimi.
Yaani kila time wewe busy na simu, busy na simu. Sielewi kama kunaendaje endaje. Kwani uchoki bro? Toka kazi umekuja hapa unang'ang'ana tu na simu bado.
Unajua hata mwenyewe unajua haya maisha ambayo tunaishi saa hizi ni kwa sababu ya hizi vitu. So hupaswi kunilaumu vile sana.
Okay, sitaki niingilie sana. Ila hata mimi nitatamani siku moja niweze kufanya kama venye unafanya kwa sababu inaonekana kuna mazao unapata katikati yake.
Bila shaka wewe usijali, ukifikia muda utakuwa miongoni mwa sisi sasa.
Okay, sawa kaka. Kaka, kuna venye nilikuwa na story kwa ufupi nikuelezee. Kaka, nimejitazama nikajiona nimekomaa, yani nimetimu umri. Hivi sasa mimi naweza nikawa na nyumba yangu, nikawa na mke wangu na nikaanza familia. Yaani kiufupi kaka, mimi nimepata mchumba.
Umepata mchumba?
Ndio.
Na mchumba ni wapi?
Kaka, mchumba toke mbali, mitaa ya kati tu hivi.
Karibu na kwa mzee mtaa hapo.
Oh.
Yeah.
Na labda umemchunguza tabia zake pengine ukahisi anafaa?
Kaka, kila kitu nishafanya. Nimechunguza kila kitu, nimepata yani sahihi kabisa.
Okay.
Kabisa.
Ah, basi hongera mdogo wangu kama umechukua hiyo fursa. Mimi siwezi nikakupinga kwa sababu ni kama ulivyojieleza kwamba ushakuwa mtu mzima, na kama ushakuwa mtu mzima kuna vitu siwezi nikakupangia binafsi. So mimi nakupa hongera kwa yale maamuzi uliyochukua.
Kikweli nimeshukuru sana kaka kwa sababu umeweza kunikubalia ombi langu.
Karibu mdogo wangu, mimi bana sina shaka na wewe, isipokuwa tu kama umeacha ujana na umeamua kwamba unataka kuwa baba mtu, mimi sina wasiwasi. Na wewe usijali, chochote chenye utahitaji, labda kama utahitaji msaada wangu, wewe niambie, nitakusaidia.
Haina shida. Unajua wewe kakaangu, lakini kwa upande mwingine mimi nakuchukulia kama mzazi wangu.
Bila shaka.
Unajua tu pindi tu wazazi wetu walivyotuacha hivyo, wewe umekuwa karibu nami, umenilea, yani wewe kwangu ni kama mzazi. Kama mzazi. So mimi nitahakikisha kama kuna mabadiliko yote mimi nitakufahamisha kaka.
Wala usio na wasiwasi, ingawaje unapotaja wazazi wetu kidogo unashikwa na majonzi, lakini usiwe na wasiwasi. Vipi, ushaandaa tayari chai?
Hapana. Ila
Hebu anda naam.
wacha niende nichangamkie basi.
Hebu andaa breakfast maana kutoka kidogo hapa niende kazini.
Okay. Asha mpenzi wangu.
Niambie.
Hivi unajua kwamba wewe ni msichana mrembo sana?
Nitajuaje hilo kama wewe mwenyewe hujaniambia?
Ni kweli wewe ni mrembo sana tena sana. Alafu tena isitoshe, niko na swala ambalo nataka leo tuweze kulizungumzia.
Swala gani hilo?
Sio swala geni sana hivyo. Ni swala tu la kawaida. Swala lenyewe ni kuhusu kuhalalisha mapenzi yetu na kisha hatimaye tuweze kufunga harusi kama bibi na bwana.
Wow. Ai, nina furaha jamani, nilikuwa natamani tu itokee siku tu nisikie hili kutoka kwako. Nina furaha sana, najivunia kuwa na wewe.
Kweli. Wala usijali mpenzi. Unajua haya yote nafanya kwa sababu nakupenda.
Hata mi pia nakupenda sana tu.
Na tena acha nikuahidi kitu kimoja. Katika maisha yangu hakuna siku hata moja ambayo nitakuja kukucheza ama kukufanyia kitu ambacho nitakuumiza, hapana. Kwa sababu nakupenda sana mpenzi. Sana sana.
Pia mimi nafurahi, maanake wewe ni mwanaume mwenye bidii. Pia mwenyewe uko handsome.
Wow, kweli. Haya, wake unanistajabisha na maneno yako wewe, unanifanya mpaka nazuzuka kabisa yani.
Usijali.
Anyway, au ndo mambo yenye nilikuwa nataka nikwambie, na zaidi labda pengine na mengine mazuri unaweza kaniambia.
Mimi yani nina furaha, yani hata sijui nikwambie nini. Nangoja tu siku ya harusi basi.
Mimi pia nafuraha sana. Nafuraha sana na nitashukuru pindi tu nitapoona kwamba mimi naweza kuishi na wewe katika maisha yangu, wewe kama mke wangu, ni yule baba kijacho mama kijacho. Lakini mimi nafurahi sana kuwa na wewe, yaani nikiwa na wewe kukuona tu hivi. Yaani nikwambie kitu kimoja, mimi nakuahidi sitokuumiza kabisa katika maisha yako yote kabisa.
Na mimi nitakupenda daima. Nitakupenda.
Okay, nashukuru sana. Leo ilikuwa nikupa tu ujumbe, ndio maana tumekuja huku hivi. Alafu tunaweza toka basi.
Ni sawa. Naona hata kwenye mama.
Asha, mambo?
Niambie. Poa.
Nakuona umeng'ara kweli.
Hujaacha mambo yako wewe.
Nitaacha vipi mie?
Ah, niambie.
Mimi niko salama. Nilikuwa napita hivi, nilikuwa nikutafute, bahati nzuri nikakuona unatokea hivi, nikasema basi.
Una yapi?
Na jambo ambalo ningependa nikuelezee na linamhusu Sudi.
Sudi? Ana nini huyo Sudi?
Hivi wajua kwamba Sudi anakupenda?
Mimi na Sudi ni marafiki wa muda mrefu sana, na upendo nampenda Sudi ni wa kawaida tu.
Sasa mimi nilikuwa na Sudi. Na hali ambayo Sudi alikuwa haikuwa hali nzuri. Akawa ananielezea kwamba alifunguka, kwamba akakueleza kwamba anakupenda, lakini hatimaye mwishowe ombi lake ukalikataa.
Ni kweli.
Lakini Usudi mwenyewe anafahamu fika mimi niko na Beka. Na laiti kama alikuwa anajua kwamba ananipenda, angekuwa ameniambia mapema, mimi nisingekuwa nimejiingiza katika mahusiano mapya. Kwa hivyo sasa amechelewa. Nenda kamwambie nimekataa na niwie radhi sana nisamee, manake nilimjibu kwa njia isiyostahili.
Haya ni sawa, lakini kusema kweli anakupenda huyu kijana, anakupenda.
Atanisamee. Acha mimi niende zangu, mfikishie ujumbe, mwambie sitaki stori zake, achane na mimi.
Sasa elekea, nimekuwa naelekea huko pia, so tunaweza endanisha ama vipi?
Ah, sawa twende.
Haya.